Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nasogea sasa kwa mbele kidogo.
If it's love that you need, you can't take it from me, 'cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
Aha.
Yeah.
Sisi nataka tujue aliyokuletea ni nani, au alikupigia simu bwana baba kuna kadi yako
Yaani aliongea mwenyewe mhusika akampa dada yake akaniletea.
ambaye ni Queen Darleen.
Ya.
Kitu ambacho nategemea kukiona hapa kikubwa ni kipi?
Hamna chochote zaidi ya kuja kumtoa mtoto 40, na katika 40 kitu cha kawaida inakuwa ni kitu kama maulidi na vitu vingine, sherehe ndogo ndogo zinazoendelea, vingine vilivyopangwa zaidi sielewi.
Wewe kama babu umeandaa zawadi gani kwa mjukuu wako?
Aha.
Mimi mwenyewe kuja kama mimi mwenyewe babu kwanza kuja kumshika tu mjukuu ni zawadi moja wapo. Ya.
Nakumbuka tulipiga story siku za nyuma, ukasema kuna moja kati ya kumtoa mtoto, sijui alikuwa ni Milan si wa Dylan, kwamba hujaalikwa ulijisikia vibaya. Ingetokea tena leo ungejisikiaje?
Hamna kitu chochote kinachokuwa kinajifuatilia, labda bahati mbaya wakati ule ilikuwa tofauti, ikaja tofauti, ikaja mpaka sasa hivi mwelekeo. Huwezi kujua kifamilia kiundani, labda na mimi mwenyewe kuna matatizo nilikuwa nashindwa kuzungumza zaidi. Ni vitu vya kawaida, naomba kwamba haijafa haijaandika. Ni mambo ya kawaida yalikuwa hayajapangika. Nadhani sasa hivi kitu kimepangika, mnaona kama kawaida tumeenda vizuri, tutakwenda kupata zaidi.
Wewe huko umefika peke yako au umekuja na mke wako pia?
Amekuja na wife wangu yule pale mbele.
Aha.
Yeah.
Lakini pia tumeona umekuja ukiwa katika bajaji.
Ndio.
Yani hakujatokea kitu chochote, labda hata mwanao akakuchukulia kigari kidogo kwa ajili ya usafiri kuzingatia mambo.
Hivyo vitu vya kawaida, bajaji ni gari mojawapo vile vile, na kitu kama mtu ni chake haina haja. Yeye mwenyewe ni mkubwa nafikiria na vitu kama hivyo mwenyewe ninavyo vile vile.
Aha.
Sasa huwezi kumforce mtu kitu kama hicho. Mwenyewe na mawazo yake na fikra yake, anajua na baba na mama.
Aha.
Kuna siku yeye Mungu akimjalia anaweza akanipatia kitu cha kawaida tu.
Huyu ni mzazi wa tatu kwa Diamond, yani kuzaa nao. Ulikuwa na wish labda angekuwa kuna wale wengine wakashuhudia hili tukio au hivi ilivyo ndio sahihi?
Wa mzazi wa tatu kivipi?
Yaani huyu hapa mtoto ni mtoto wa mwanamke wa tatu ambaye sisi tunajua hivyo, sivyo? Labda una wish au yani ulitamani kuona kwamba labda angekuwepo na wazazi wengine wakahusika kwenye hili tukio kubwa?
Ni vitu vya kawaida, mwalishereza mwaliko wao jinsi wanavyoishi na wenyewe wanaishi vipi. Najua kama hivi mimi nilipopewa mwaliko najua nimeita. Sasa inawezekana naye mwenyewe muhusika alipopanga anajua atapenda kila mtu ambaye atampatia kile karatasi. Sio lazima mtu mwingine, inawezekana labda simpe, labda hujui kiundani kifamilia anaendaje vipi.
Hivi
Au mtu mwingine anakuwa labda ana shughuli zingine huwezi kuelewa kiundani.
ukipewa nafasi ya kumshauri mtoto wako kuhusiana na mahusiano, unaweza kumshauri nini?
Ni vitu vya kawaida tu, yule mkubwa hawezi kushaurika. Sasa hivi mwenyewe anajielewa na hapo alipo mpaka sasa hivi kashajielewa, kashajitambua. Uamuzi ni wake. Mimi ni kitu ambacho chakuja tu kumpa support, mzee nafanya hivi, naambia okay.
Siwezi nikampangia zaidi.
Sasa mimi nataka kama baba sasa, wewe kama baba
Baba kama baba, mimi nitamwambia tu kama kibanda, nitamwambia hiki sio kizuri, fanya hivi, fanya hivi, nenda hivi, kuna hivi, kwa Kiislamu atakiwa fanya hivi, basi vitu vya kawaida.
ushakumpigia simu hata siku moja, labda kutokana na jambo ambalo umeona sio zuri amelifanya?
Mimi sijawahi kuona afanye jambo baya, ningekuwa anafanya jambo baya nadhani mwenyewe msingemfuata. Unaona mambo yake yote mazuri, ndio maana mnakuja kumfuata.
Wewe ni moja kati ya babu ambaye una wajukuu Tanzania, Kenya na Uganda. Ni mjukuu gani ambaye unampenda yeye?
Unajua ile zote ni damu zangu, sababu wote wametoa mtoto wangu, basi sasa sina ubaguzi, ni wote wajukuu zangu. Ndio maana nimekuja kwenye sherehe. Yaani ni wote kwa sababu ni watoto na watoto wangu na wajukuu zangu, sasa nikabagua itakuwa mbaya. Kwanza haitaki sisi kubagua kitu kama hicho.
Yes, nakumbuka mara mwisho ulipiga story ukasema kwamba namshauri aoe. Kila siku nampigia simu Nasibu aoe. Vipi swala lako lishafanikisha? Yuko kwenye mipango?
Naona yuko katika maandalizi, ana matatizo zaidi yote. Naona mtu hawezi kukurupuka tu, na kwa mtu anakuwa katika maandalizi. Na imani iko kwenye maandalizi, na Mwenyezi Mungu akimtia wepesi kikubwa pumzi. Naona yuko katika mwelekeo wa kufanya kitu kama hicho.
Swali la mwisho ambalo la upande wangu mimi ni kwamba kama babu sasa, Zari mtoto wake kutolewa 40, lakini pia na huyu hapa 40 wa Hamisa Mobetto kutolewa, kama babu unahisi ni kwa sababu gani?
Amesema bado kutoa 40 wakati mimi nilienda mwenyewe.
Alienda.
Yaani ya kuwepo Diamond yeye.
Sasa huwezi kuelewa pilika zilivyo kindani, yeye kindani kifamilia. Unajua labda alikuwa labda kana show sehemu alikwenda. Sisi ndio maana tukaenda kama wahusika, tukaenda kuwakilisha sawa kama hiyo.
Ushajaribu kumpigia simu, bwana mwanangu vipi, mbona hujafika hapa kwa kutolea sababu labda kwenye show?
Ndio maana nakwambia yule mtu wa pilika nyingi. Nionyesha mchana ile sasa mchana kana ofisini kwake ni sana na kwa anapilika nyingi. Ni mtu mwenye pilika nyingi sana.
Aha.
Sasa inawezekana hata siku ile ikawa anapilika nyingi, ndio maana mimi nikaenda nikawakilisha nikiwa kama baba.
Unategemea kuona makubwa hapa zaidi mambo gani?
Hamna makubwa zaidi ya roho ya Mwenyezi Mungu akitupa na pumzi kikubwa kitakuwa kama vitu vya kawaida, maulidi na sherehe ndogo ndogo na kumtoa mtoto wa 40, basi hamna kingine zaidi ya hicho.
Mara ya mwisho Diamond alisema kwamba atakupatia pesa kwa ajili ya matibabu yako na vitu vinginevyo. Kwa sasa afya yako ikoje?
Hapa tumekuja kwenye shughuli nyingine, haya masuala mengine yanataka tumuulize kwa wakati mwingine.
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.